Ametuambia JKU 2 na vijana wa Mtende City 0. Hapa kwetu bado bila bila. Nasir.
Haya, mpira kwenda nani kule kwenda kule na kuondosha mpira kwake Sharifu Juma, anamsogezea mpira ule pembeni kule, lakini akimbizia goalkeeper wa timu Idrisa Haji, goalkeeper wa Meli 4 City anamsogezea taratibu kabisa kule Idrisa Nahoda, Idrisa Nahoda, lakini anapiga mpira mbele, gonga kichwa, weka kwenye gamba la kifua kwake Salum Omar, Salum Omar anakwenda, Salum Omar anakwenda, Salum Omar anakwenda, Salum Omar kwa pembeni kule anamsogezea kwake Haji Mzee, Haji Mzee anapiga mpira mbele, kwenda kule, lakini anakwenda, lakini anaondosha mpira ule kwenye na Hassan Muhsin anamsogezea taratibu kabisa kule jezi nambari 4 Ali Sale, Ali Sale kule achukua mpira ule wa timu hii ya Meli 4 City kwa uzuri kabisa, bado hajapiga mpira ule, anapiga mpira mbele kule, amsogezea kule kwake Adam Hamisi, Adam Hamisi anakwenda pela kwake, anakwenda kwake Nahoda, Nahoda Idrisa, Idrisa Nahoda, Nahoda, kona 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 inakwenda kuchongwa kuelekeza katika lango la timu hii ya Kusini Brother, ambao kipindi hichi cha kwanza wako kusini ya kiwanja hichi cha Meli 4 Magirisi Arena. Anakwenda kuchonga kona hiyo ni Salum Omar. Na wewe sikiliza kwa uzuri kabisa, Salum Omar ndio anakwenda kupiga mpira ule, anakwenda kuchonga kona hiyo, tuangalie vizuri. Shachonga kona fupi kule kwake Adam Hamisi, lakini unatolewa nje, inakuwa nini? Mwamuzi anasemaje? Inakuwa ni nini? Ni kona nyingine, inakuwa ni kona nyingine, kona inakwenda nyingine, inakwenda kuchongwa kuelekeza katika lango la Kusini Brother. Tuangalie kona hiyo kwa mguu wa kushoto, chonga kona ndani kule, gonga kichwa kule, bado unaondosha mpira bado kule, lakini unaondosha mpira ule kwa na Vuai Juma. Vuai Juma anachukua mpira ule taratibu kabisa, lakini unatolewa nje, inakuwa ni wa kurushwa. Anarushwa kule, lakini unatolewa nje na kwa rusha tena. Sharif Juma Simai ndo anakwenda kurusha mpira ule. Anachukua mpira kwake Vuai Juma, Vuai chukua mpira ule kabisa kwake Salim Khairi Abdallah. Khairi Abdallah chukua mpira ule wa Melina kwake Haji Mzee. Haji Mzee amsogezea pembeni kwake Mohamed Abdallah. Mohamed Abdallah kwenda kule, Mohamed Abdallah kwake Ali Saleh. Ali Saleh kwenda, Ali Saleh kwenda kwake Haji Mzee. Haji Mzee anakwenda, Haji kwa mguu wake anapiga mpira ndani kwenda jezi namba kwake Mohamed Abdallah. Mohamed Abdallah anakwenda kule, zunguka namna gani kule, wanakaa vizuri kule kwake Vuai Juma achukua mpira taratibu kabisa, anamsogeza kina kwa unamzidi kimo kule na Idrisa Nahoda anakimbizia Idrisa Makame kule, lakini unamzidi kimo, anatoka nje, inakuwa ni goal kick. Anakamata mlinda mlango Idrisa Haji, kipa timu ya Meli 4 City, anaambia vijana wake sogeni mbele. Kwa mguu wake kulia Ali Sale, chukua mpira ule taratibu kabisa kwake Salum Omar. Salum Omar anapiga mpira mbele kule, gonga kichwa kule kwake Mudrik Idi Othman, amsogezea taratibu kabisa kwa mguu wake kulia, anakwenda kule, anazunguka kwake Yunus Baya, anapiga mpira mkubwa kule, lakini unakuwa mwingi, unatoka nje, inakuwa ni goal kick. Watazamaji, kama nilivyokuambia, ni wengi kweli kweli hapa kiwanjani, si Meli 4 City wala Kusini Brother inaona mlango wa mwenziwe. Anakamata Idrisa Haji, goalkeeper wa timu ya Meli 4 City, anaambia vijana wake sogeni mbele. Kwa uzuri kabisa, kwa uzuri kabisa anakwambia kule, piga mpira ule, anapiga mbele kule, sogezea taratibu kabisa kwake Yunus Maya. Yunus Maya kule, lakini achukua mpira wa Ali Mzee kule, atoa nje, inakuwa ni wakurushwa. Inakuwa ni wakurushwa kuelekeza katika lango la timu ya Meli 4 City, na anakwenda kurusha Mudathir Idi Othman. Anarushwa tena, anarusha kule Ali Sule kwa mguu wake kule, anapiga mpira ule, anapiga mbele kule, gonga kichwa kule pembeni kwake Hussein Muhsin. Anaambia haya, piga mpira huo vizuri kabisa. Aha, kwake Shaban Mohamed, napiga mpira ule kwake Muombo Haji, ndo anakwenda kupiga mpira ule kwa mguu wake kule, anapiga mpira mbele kule, gonga kichwa kule Idrisa Makame anapiga mpira lakini nafika mikononi kwa mlinda mlango Idrisa Haji, anaokamata mpira ule kwa mguu wake kule kwake Yunus Maya. Yunus Maya kwake Maneno Haji, lakini anaambia nini? Maneno Haji umemfanyia madhambi, mpira upigwe kuelekeza katika lango la timu ya Meli 4 City, na anakwenda kupiga mpira ule anakwenda kupiga ni mchezaji huyu ni captain huyu wa timu hii ya Kusini Brother, Na anakwenda kupiga mpira wa chungu, piga mpira shota ule, lakini anababatiza kule, anamsogeza kwake Harim Abdallah. Heri Abdallah achukua mpira wa 4 6, sogeza, piga mpira mbele kule, akimbiza kwake Ali kule, ondosha, lakini bado anazunguka kwake Yunus Abaya. Yunus Abaya piga mpira mbele kule, unagonga kichwa kule pembeni kwake Yusuf, kwake Shaban Mohamed. Shaban Mohamed anakwenda kwake Salim Omar. Salim Omar anakwenda kwake Idrisa Nahoda. Idrisa Nahoda, Idrisa Nahoda anakwenda, Idrisa Nahoda anakwenda, Idrisa Nahoda anakwenda kule, anapiga lakini anakwenda babatiza, lakini bado kule anakwenda Idrisa gonga kichwa kule, lakini unatolewa nje, inakuwa ni wakurushwa. Namna gani Idrisa Nahoda alikuwa anakwenda kuchukua jezi nambari 11 kwake Daudi Ali. Daudi Ali anasogezea Daudi Ali, Daudi Ali anakwenda Daudi anakwenda kaa vizuri kwake Vuai Juma. Vuai Juma anakwenda anakaa vizuri kule kwake maneno yake anatolewa, refa anasema hiyo ni foul. Anawekwa chini mchezaji jezi nambari 2 Sharifu Juma Simai anawekwa chini, anaambiwa mpira upigwe kuelekeza katika lango la timu ya Meli 4 City. Shapigwa pale na mchezaji huyo Sharif Juma Simai, amsogezea jezi nambari 33 kule Mudathiri Idi Othman, amsogezea tena kwake Ali Saleh. Ali Saleh kwenda kwake Salim Omar. Salim Omar amekwenda kule gonga kichwa kule Haji Mzee anapiga mpira mbele kule kwenda kule ndani gonga kichwa kule, lakini unafika mikononi kwa Idrisa Haji anaokamata mpira ule kwa uzuri kabisa, anapiga mpira mbele kile, anapiga mbele kwa gonga kichwa kule pake Muombo Haji, amsogezea pembeni kwake Idrisa Makame, wapi apeleke mpira, gonga kichwa kwake Vuai Juma, Vuai Juma, Vuai achukua mpira tara kabisa kwa mguu wa kushoto kwake Hussein Hussein anakwenda babatiza mpira ule na Idrisa anachukua Salim Omar. Salim Omar kwa pembeni anazunguka Salim Omar, watu amesogezea pembeni kule kwa Idrisa Nahoda. Idrisa Nahoda amsogezea kwake Heri Abda, kwake Daudi Ali. Daudi Ali anakwenda kule, Daudi Ali kwake Heri Abdallah. Heri Abdallah kwenda kwa cheza anavyotaka Meli 4 City, anamsogezea kwake kule Ali Saleh. Ali Saleh kwenda kwa mguu kwa kushoto, apiga mpira kwake Mohamed Abdallah. Mohamed Abdallah kwenda anacheza sasa Meli 4 City kwake Salim Omar. Salim Omar kwenda kwake Vuai Juma. Vuai Juma Aklima anakwenda mpira lakini unakuwa mfika mikononi kwa mlinda mlango Idrisa Haji anaokamata mpira ule. Anamsogezea kule Ali Saleh. Ali Saleh kwa mguu wake kule anapiga mpira mbele kule kwake Adam Hamisi. Adam Hamisi kwenda pembeni kwenda kwake Mohamed kamata kwa uzuri kabisa goalkeeper Hassan Muhsin. Namna gani hawa? Meli 4 6 chukua mpira kwake Maneno Haji. Maneno Haji anakwenda, Maneno Haji anakwenda kule kabla ondosha mpira kwake Salim Omar. Salim Omar anakwenda, Salim Omar gonga kichwa kule jezi nambari 2 kwake Sharifu Juma. Sharifu Juma amsogezea kwake Vuai Juma. Vuai Juma anakwenda Vuai kwake Hussein Muhsin amsogezea kwake Haji Mzee. Haji Mzee anakwenda, Haji Mzee anasukuma lakini anakwenda Mohamed Abdallah. Mohamed Abdallah kwenda, Mohamed Abdallah kwenda, Mohamed Abdallah kwenda. Anamsogeza kwake Daudi, Daudi anakwenda, Daudi anakwenda, namna gani hawa wanapoteza nafasi ya kwenda kule ndani kule, namna gani, lakini anakaa vizuri kule jezi nambari 70 Mohamed Abdallah anapiga mpira ule kwake Ali Osman. Ali Osman akala lakini akaa vizuri kule, ondosha mpira kwenye hatari kwake pembeni kule kwake Salim Omar. Salim Omar anakwenda, Salim kwake Haji Mzee. Hey, hey, hey. Kikongo kile kilichopigwa na Mohamed Abdallah kinashinda kule na lango. Mohamed Abdallah alipiga shuti ile, goalkeeper Hassan Musira akaukamata mpira ule.
Hamisi Mcharawe, tunaona timu ya Meleni City wanashambulia kwelikweli. Unaona kabisa wanajaribu kutengeneza mashambulizi, wanatumia mafullback wao wa kulia pamoja na kushoto. Kuna mtu ambaye ni hatari sana katika timu ya Meleni City ambaye ni Idrisa Nahoda, jezi nambari 4. Wanaweza wakamtumia huyu na wakaweza at least kuweza kutengeneza nafasi ambazo ni clear chance kabisa. Kwa hiyo wanatakiwa kuwa makini sana defense ya timu hii ya Kusini Brothers, la sivyo tunaweza tukashuhudia mambo mengine hapa endapo tu timu ya Meleni City watatumia zaidi ya kina Idrisa Nahoda na fullback zao za kulia ambazo zinaonekana kuwa na spidi sana na zinapiga cross ambazo zinaweza kuleta madhara.
Haya, asante Sule. Kwake Hussein Muhsin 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 akaondosha mpira kwa Salim Omar. Salim Omar kwa kwenye gamba kwake Haji Mzee. Haji Mzee anakwenda, Haji Mzee, Haji Mzee anakwenda, Haji Mzee anakwenda pira pira anakwenda ndani kwa pembeni kwa kwake Heri Abdallah. Heri Abdallah kwenda kwa pembeni, Heri Abdallah kwenda kwa captain anakwenda kule, anapiga mpira pembeni kwake Ali Othman kule kwamba kule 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 pemzunguka, anamsogeza kinatoka nje kule na kwa ni goki. Bado hajatoka kule, akimbizia kule kwake Idrisa Nahoda. Idrisa Nahoda kwenda, Idrisa Nahoda kwa mguu wa kushoto apiga mpira kwake Salim Omar. Salim Omar kwenda kwake Daudi. Daudi namna gani Daudi pale apoteza nafasi moja ya wazi hapa. Daudi Ali jezi nambari 11. Namna gani Daudi Ali anapoteza nafasi moja ya wazi kabisa, jezi nambari 11.
Dakika hizi za kipindi cha kwanza, si Meli 4 City wala Kusini Brother inaona mlango mwenziwe. Dada yangu Mtumwa Idi kule yuko kule Ndijani, basi sasa hivi ndo yuko vizuri, anaisikiliza 97.7, anafuatilia sana mashindano haya ya Yamle Yamle Cup 21 21 ambayo tupo hapa katika kiwanja kile cha Meli Magirisi Arena. Na dangu mone Mwadini ndo hivyo tena, ndo hivyo wanasikiliza vizuri 97.7. Kwenda kwa pembeni kule kwake Salim Omar. Salim Omar kule kwake Haji Mzee, lakini Haji Mzee kule namna gani unatolewa nje, inakuwa ni wakurushwa. Aha. Haya, mpira wanakwenda kule, naambia haya, rusha mpira. Dakika hizo ndo za kipindi cha kwanza, si Meli 4 City wala Kusini Brother inaona mlango mwenziwe. Haya, ambao haya, chonga kona hiyo, libabatiza mchezaji kule, kwa kona hiyo inakwenda kuchongwa na Hussein Muhsin. Timu hii ya Kusini Brother, tuangalie kona hiyo. Aha, kwa uzuri kabisa anachonga kona ndani kule, lakini anababatiza mpira ule kwake kule Salum Omar. Salum Omar anakwenda kwake Haji Mzee. Haji Mzee anakwenda kule pembeni, azunguka kwake Yunus Baya, anapiga mpira mbele kule, lakini unakuwa unatoka nje, inakuwa ni wa kurushwa. Anakwenda kurusha, anakwenda kurusha mpira ule pembeni kule, usharushwa kule pembeni kule naambia haya, mpira urushwe tena, upigwe kuelekeza katika lango la timu ya Kusini Brother. Mwenzangu Abdalla Musa na yeye pia anajiparisha kuendelea na pambano hili. Kwako Abdalla Musa.
Wakati mnamkabidhi Abdallah Musa kipaza sauti hapa, tuwashukuru sana wadhamini wetu wakubwa ambao ni PBZ Bank ya watu, chaguo la watu, lakini pia vile vile Altamimu Company Limited, lakini pia vile vile tuwashukuru sana vile vile pia Butterfly Bike, lakini vile vile Razali kupitia kampuni ya ZAD, lakini pia vile vile Razali Mr.
Kamatia huyo. Kamatia. Tunatangaza.
Sema tena Mheshimiwa Mohamed Raza kupitia kampuni yake ya ZAD, lakini vile vile nafasi ya kuangalia mashindano haya kupitia online TV zetu ambazo ni Nyanga TV, DTV online pamoja na Adili Online TV.
Asante, asante, asante sana ma MB. Okay. Shukran MB, shukran MB. Bila shaka kuna kitu kidogo ulikumalizia hapo, hapo ninaamini kisawa kwa karosho langu. Shukran. MB Doctor, shukran sana. Na inakuwa ni kona huko. Inakuwa ni kona. Nakuwa kona hapa. Na kwenda kupigwa kuelekezwa katika lango la kikosi hiki cha Kusini Brothers. Na nakwenda kupiga kona hiyo Idrisa huku. Bado milango ni migumu sana. Weka kona moja ndani, namna gani huku? Naondoa vizuri mabeki wa kikosi hiki cha vijana hawa wa Kusini Brothers. Taratibu kabisa pale. Wanaanza tena vijana hawa wa New Juve. Toa pasi moja nzuri kabisa. Anakataa pale Meli 4 City. Tumeambiwa majina yale yasitumike tena tangu kipindi kile cha rais aliyepita, rais mstaafu Dr. Ali Mohamed Shein alisema kwamba vyema kutumika majina ya maeneo. Hawa ni Meli 4 City. Narusha mpira vizuri kabisa kwa Kheri. Narusha mpira Kheri vizuri kabisa. Pia wazee wa masharubu wanafuatilia michuano hii kutoka maeneo ya Malindi. Mwenzake Manti John Manti Isaka Manti. Naingiza ndani kule na mlinda mlango hapa Hassan Muhidin. Nazuia pale sasa Adam Hamisi wa Meli 4 City. Adam Hamis na mwaga maji ndani kabisa, ndio jezi yake namba 4 offside. Offside kijana wa jezi yake nambari 4 anaitwa Idrisa Nahoda, wenyewe namuita Goleta. Anakuwa ni offside ya Bagoleta. Anakuwa ni offside. Na kumbuka michuano hii vyema kabisa. Vyema. Kuna Nyanga Online TV watunga mkono DST Online TV, DSTV Online na watunga mkono, wakati Isa Haji ni mwamuzi wa kasi, Mwalimu Isa huyo, Hamza Haji Hamza assistant referee, wakati Bakari Hamis Kibeka ne line 2, wakati yuko pia hapa Ali Juma Kombo Huyu ni match commissioner, official match commissioner. Naam, na Adil TV nao pia watuunga mkono katika michuano hii. Nagongwa kichwa kule na Adamu Khamis. Taratibu kabisa hapa katikati hapa sasa ya dimba na Kusini. Kusini Brothers, makaka Kusini hao. Toa pasi moja nzuri kumtafuta kule sasa Maneno Haji, Haji Maneno, Maneno Haji na Heri. Heri ni Maneno Haji. Anawahi kuchukua pale sasa Idrisa. Idrisa chukua vizuri, kutoa kwa kisigino hapa mchezaji yule Amer. Unaweka tena hapa na Haji Mzee. Piga mpira moja mbele kabisa kule. Wanaingia Melinne City. City, City, City. Piga namna gani toka nje mpira ule. Bado hujatoka. Bado kwenye chake na wahi hapo kumbabatiza beki wa Kusini Brothers. Inakuwa ni kona. Tunamsikiza mwamuzi zaidi. Anasemaje hapa? Anasema hapana, rusha, sio kona. Idrisa amerusha mpira vizuri kabisa tena. Anaweka Idrisa, piga chenga Idrisa, mwaga maji ndani kule tayari kule. Kona. Kwa ni kona hapa. Huyu ni Idrisa Nahoda, go leta.
Abdalla Musa tu kama utakumbuka, Idrisa Nahoda Goleta ndo mchezaji ambaye alikuwa mchezaji bora katika ile timu ya msimu season ya pili. Katika mchezaji wa msimu basi namba 2 kwa mchezaji bora kabisa katika season ya pili Goleta.
Kikamate tu.
Na
Ya, ndio.
vijana hawa wa MELINNE City kikosi chao hakijabadilika asilimia kubwa, hata reserve tunaona kina Jusa, tunaona kina Samir na wengine, hata kujaribu kuona kina Adam nao pia wapo Abdalla. Kwa kikosi cha Juve ama MELINNE City hakijabadilika, na hawa Brothers Kusini wao ni mara ya kwanza nashiriki mashindano haya ya Yamle. Lakini pia nikujuze msikilizaji na mtazamaji wa Adil na Online, basi nikwambie kwamba kule katika uwanja wa Amani tayari ameshalala vijana wa Mtende City dhidi ya vijana wa JKU Academy. Abdalla.
Shukrani sana MB Daktari. Unapiga mpira kule na Daudi Ali wa kikosi cha MELINNE City. Daudi Ali anaanza kwake kule sasa Ali Sele. Ali anakwenda ndani. Wanaingia Melinne City. Gani huko? Poteza bao MELINNE City hapa. Wanapoteza bao MELINNE City MB.
Nafasi kama zile Abdalla unaweza na hakuna magoli mepesi kama ya rula pass Abdalla.
Manti.
Na kuna pasi ambazo zinaitwa rula kama zile hasa kutoka upande wa kushoto ama kule, inakuwa ni rahisi sana Abdalla kufunga, na nafasi kama ile ambayo anipoteza Daudi Ali ni nafasi ya wazi kabisa, kwa sababu ilianza kushoto akafanana Ali Sale Machupa akapiga cross moja nzuri na kumkuta tu aweke kambani, lakini ndio hivyo mpira Abdalla na msikilizaji na mtazamaji wa Daily, basi anakosa goli la wazi kabisa pale, ni nafasi wazi kabisa Abdalla.
Shukrani sana MB jezi yake nambari 11. Daudi alishatoa pasi pale sasa. Unakuja nyuma mpira Kheri. Kheri. Na ndio mpira moja mbele Heri kumtafuta pale Idrisa. Offside, offside, offside. Huyu kijana Heri huyu jezi yake nambari yake 15 anajituma kwa kweli kijana huyu. Haya. Yunus Baya Bed Baya piga mbele kabisa kule, gongo kutana kichwa hapa na Kheri. Heri tena naanguka pale, hawa vijana hawa wa Kusini napiga piga tu mipira. Tutajua Meli Nne baadaye hawa Meli Nne City. Meli Nne City wanatengeneza mipira mizuri, lakini bado ule umakini haujawa tayari. Idrisa anakwenda kurusha mpira nyuma kule. Aitwa Idrisa Nahoda na goalkeeper pia anaitwa Idrisa Haji. Haya, umeanza pale ndani vizuri kabisa na mchezaji Adam Hamis. Adam Hamis anamtafuta pale Kheri, anakuacha. Unawahi kupigwa pale na vijana hawa wa Kusini. Haya, Daudi Ali anamwekea Idrisa, gol leta, mwaga maji ndani kwa pigwa hatari. Nini? Unaambiwa hapana, kona. Ni kona. Hapana, kama wewe umechezewa foul, kona. Kwenda kuchonga nani kona kule. Jezi yake nambari 16 aitwa Ali Othman Manga. Jezi yake mara nyingi
Musa msimu uliopita alichukua ile pikipiki, ndio alikuwa mfungaji bora akishinda magoli 5 katika season hii.
na jezi yake badilishi Manga. Hayawi, hayawi. Hayawi, hayawi. Hakuna cha bidugi, hakuna cha kafara, hakuna kabisa, wala cha herizi, wala hakuna cha fundi. Melinne City Wanabisha hodi katika lango la kikosi cha Kusini Brothers. Mchezaji makini kabisa anaweka ngoma wavuni, Salum Omar Kroj anaweka bao wavuni kupitia kona safi iliyochongwa na Ali Othmani Manga, ikatua katika mguu wa mchezaji Salum Omar Kroj. Melinne City 1 Kusini Brothers hawajapata kitu. MB.
Goli zuri Abdalla, na kona siku zote kama mtaitumia vizuri, basi inawezekana ikazaa matunda. Head up moja, free head up moja bora sana, amekwenda juu, ameshuka na amewapatia uongozi vijana wa Meli Nne City kuongoza hivi sasa. Wanaonyesha ukubwa wao, wanaonyesha kweli season ya pili sasa katika mashindano haya, na kitu ambacho nimekiona kwa strikers wao, midfield, attack midfield, holders midfield, beki wako katika mazingira bora tu ambao wanafanya jambo bora sana katika timu ambayo inaonyesha mpira safi Abdalla, na goli limekuwa ni zuri, ni hao jamaa wako safi kabisa Abdalla, goli wako safi
Naam, Idrisa sasa, Idrisa hapa unamshinda mpira wa ilikuwa na farasa zingopata Idrisa nahoda Koleta. Haya, Koleta tena anaanziwa pale, anaukosa mpira ule, anaweka kuchukua hapa maneno Haji, wekwa kati hapa na guswa hapa tena jezi yake nambari 7 ya kijana anaitwa Hussein Yasin, tena jezi yake nambari 8 mgongoni hapa Adam Hamis, inakuwa ni foul. Unaanza nyuma tena kwake Heri, cheza anavyotaka jamaa, jezi yake nambari 15 huyo kijana anaitwa Heri Abdallah, hodari kweli kweli Heri Abdallah. Haya, kwake sasa Adam Hamis, jezi yake nambari 70 mgongoni, namna gani huku? Hapana, offside. Offside. MB, kuna kitu kimoja nimekiangalia Mboriborini. Uwanja huu wa Magirisi unakuwa unasumbua kiasi fulani, lakini kwenye kiwanja kama cha Man Mau wanateleza, lakini tofauti na Melinne City au unapowaweka mwalimu.
kwa sababu wamezoea viwanja hivi kuvitumia Meli Nne City na wanashiriki mashindano mengi sana, kwa hiyo tayari. Na uzuri Abdalla, nikwambie na msikilizaji na mtazamaji pia wa Dili Online TV kwamba kitu ambacho kipo Abdalla Musa, hii timu haijabadilika. Ukijaribu kuangalia goalkeeper Odegea yupo, ingawa hajamchezesha leo, akianza golini Idrisa Haji, lakini Idrisa Nahoda alikuwepo msimu uliomalizika. Takriban wachezaji wote Abdalla wapo, wanajuana. Maana yake hii ni timu ambayo Abdalla wanajuana bwana, maana yake wanajuana kila sehemu wanakwenda pamoja. Ukiangalia Mboriborini Abdalla wamebadilika kwa asilimia yote nadhani katika msimu huu. Wachezaji wengi walikuwepo Monduli, walikuwepo hapa Brazil, walikuwepo Melinne City, walikuwepo magari ya mchanga wamanunua kutoka wamewachukua kutoka vilabu hivyo. Lakini Melinne City unawafeva kwa sababu wachezaji wao ni wale wale. Ali Manga bado hapo naye, Jusa yuko nje, Samir namuona, Goleta namuona. Kwa hiyo hawajabadilika Abdalla, wanajuana. Sasa na mtu ambaye anaishi nyumba moja Abdalla, mnajuana tabia na kila kitu Abdalla, iko hivyo.
Shukrani sana, shukrani sana MB Daktari Kheri. Taratibu kule sasa. Vizuri tena Idrisa Nahoda Goleta Kheri Goleta Goleta namna gani kule, anao jezi zake nambari 18 hapa, mchezaji makini kabisa Mwadini Mwadini na Goleta, Idrisa na Mwadini nini. Haya, anataka kutoa kona, jezi nambari 11 Daudi Ali nanyang'anywa hapa tena, anawahi kule Muombo Haji nanyang'anywa kwake Daud Heri. Haya, kwake tena pale Adam Heri anatoa pasi nzuri kule, wanakataa vijana. Jezi yake nambari 11 Daudi Ali, huyu Heri jezi yake nambari 15 Heri. Narusha kule Heri na MB.
Abdalla Musa alikuwa anataka niweke kidogo, nilikuwa namwangalia sana Heri kwa jicho kubwa sana. Je, Heri ni alikuwa wapi katika msimu uliopita? Kama utakumbuka, mchezaji ambaye alikuwa anacheza Malaysia, alikuwa anafanya kazi kubwa sana timu ya Malaysia, na baada ya kutoka katika mashindano haya Abdalla Musa ujamaa moja kwa moja timu ya Kipanga ikamchukua na rasmi kabisa Melinne City wakamsajili katika usajili wao wa ndondo. Kwa hivi sasa yuko katika timu ya Melinne anaitumikia, lakini pia timu ya Kipanga. Kumbuka YAMLE YAMLE tunakuza vipaji, ametoka katika Malaysia kule Kikungwi na sasa anatumikia Melinne pamoja na timu ya Kipanga hapa Zanzibar. Abdalla.
Shukrani sana, shukrani, shukrani sana. Na mwamuzi kule Mwalimu Ali anasema kwamba Mwalimu Isa Simarusha kule mechi kamishna yuko hapa kama ilivyo kawaida. Mzee mzima hapa makini katika waamuzi wetu wa Zanzibar Ali Juma Kombo, yeye ndio mechi commissioner hapa. Wanaingia nao vijana kusini hapa lango la Melinne City. Hata hivyo unawaiwa nyuma kule na Idris anaokoa gongo kichwa pale sasa na Shabani Mohamed kwake Hussein Yasin Vuai Juma sasa anauacha Vuai Juma, wanaye kuchukua hapa Melinne City. Haya, vizuri kabisa. Kwake pale Haji Mzee pembeni kule Cheza vizuri vijana wa kikosi hiki cha MELINNE CTY, bado na wao MELINNE CTY, piga pasi ya kwanza pale, wanageuka pasi ya pili, wanakataa vijana hapa wa kusini. Yawezekana kusini kule Makunduchi, yawezekana kule Mtende, wenzetu kule mkoa wa kusini wanatumia majina hayo sana. Haya, kati kati pale sasa tena unawaiwa 1-2 football namna gani? Mara nyingi basi MB Doctor mwenzetu hapo anasema mpira, mara mpira umechezwa vizuri au football. Hata pale katika uwanja wa Man kuna shabiki mmoja nguli anaitwa Sadifu anayosema mpira marhaba, vizuri kabisa kwa sasa. Haya, Daudi Ali, Daudi Ali, Daudi Ali kati kati hapo sasa, vizuri kabisa, shamwachia pale Adam Khamisi sasa. Adam weka na mdaga goal kick katika mpira kule, inakuwa ni goal kick. Go back mara hii MB wapo jamaa zake Nasiri Mcharawe go back.
Wanacheza tarehe 12 Julai.
Jamaa zake go back yao.
Abdalla anacheza tarehe 12 katika grupu A. Abdalla.
Sawa. Tamashabiki masharubu kutoka Malindi na maeneo ya Busy Radio wamehudhuria kuangalia mchezo. Na jana alikuwa Mheshimiwa Masharubu mgeni rasmi, tunakumbuka hapa. Alikuwa mgeni rasmi Mheshimiwa Masharubu jana hapa.
Juzi
Juzi. Kwa ile mechi ya Morogoro ile. Oh, kinamkumbuka Masharubu.
sana Ramadhani Mohamed kusema go back na go black, anafurahi kweli kweli Ramadhani.
Ndio.
Anafurahi kweli.
Rain baba. Vyema kabisa. Namna gani hapa? Wachezaji wazuri kwa kweli hao. Huyu Idrisa nambari 4 huyu si mchezo, Idrisa Adama. Ni half time. Dakika 45 za kipindi yake badilishi. Manga